Hii inachukulia mfano kama hapa Dar es Salaam tunaposema kwamba watu wa mabondeni hameni kwa sababu kuna mvua. Sasa unaweza kukuta huyu mtu tangu alipozaliwa ana vimelea kama vya samaki kambale. Kwa hiyo ukimwambia hame pale kwenye maji anakuwa haelewi inakuwaje. Kwa ni muhimu pia kwenda in detail kuangalia, je, akikaa nje na yale maji ata survive? Kwa hiyo unaweza ukawa unapiga kelele kumbe hujaangalia genetics.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sasa pamoja na kwamba tunazungumzia ukatili wa kijinsia, upo pia uwezekano mkubwa wa makundi kutojitambua. Sasa labda ni tuendelee kuomba sana Afande Dr. Mambosasa kwamba mambo haya pia yanaendana pia na capacity building. Lakini capacity building nayo iendane na utayari wa watu wanaojifunza. Hii inachukulia mfano kama hapa Dar es Salaam tunaposema kwamba watu wa mabondeni hameni kwa sababu kuna mvua. Sasa unaweza kukuta huyu mtu tangu alipozaliwa ana vimelea kama vya samaki kambale. Kwa hiyo ukimwambia hame pale kwenye maji anakuwa haelewi inakuwaje. Kwa ni muhimu pia kwenda in detail kuangalia, je, akikaa nje na yale maji ata survive? Kwa hiyo unaweza ukawa unapiga kelele kumbe hujaangalia genetics. Kumbe genetics inawezekana ikawa ni amphibia au ni reptile au ni mammal. Kwa hiyo tunaweza tukapiga makelele hama kwenye mabonde, lakini kumbe kule mabondeni yeye amekaa kuyasubiri maji. Sasa mimi nadhani ifike pia wakati kama tunadhani ukatili wa kijinsia unakwenda kuharibu kabisa future ya kizazi chetu, haihitajiki demokrasia katika hili. Kwa hiyo tunahitaji cohesive means ya kuweza kuzuia kabisa masuala haya ili yasiweze kuwa na uradidi katika jamii zetu. Lakini shukuru pia kwamba kumekuwepo na madawati hapa polisi ambao pia amesaidia sana katika kutoa changamoto hii ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo niwaombe pia tuendelee kuongeza elimu kubwa kwa Watanzania, kwani ukweli usiopingika kuwa Watanzania wengi wanaweza kuwa hawana uelewa sana juu ya dhana hii ya ukatili wa kijinsia. Na kama nilivyosema, tusichoke kuelimisha, kwa sababu elimu pamoja na kwamba knowledge acquisition ipo wakati wote, lakini truth inasema is a gradual process. Mtu anaelewa taratibu, na kwa mantikio ipo muda ambao anaweza kaelewa vizuri, lakini tusichoke katika kumpa elimu hiyo. Kwa hiyo kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia imelenga zaidi katika kuongeza ushawishi na kubadilisha uzoefu, kujenga uwezo pamoja na matumizi mazuri ya rasilimali zinazopatikana katika kuunganisha nguvu za pamoja katika kuhamasisha, kuelimisha na kukemea na kuchukua hatua kwa pamoja ili kupinga ukatili wa kijinsia, zikiwepo shule za msingi pamoja pia na sekondari. Kwa kama nilivyosema, tunahitaji pia watu wa psychology waweze pia kutusaidia. Kuna wakati mwingine unakuta mtu anapigwa mara ya kwanza na mume wake, let's say ni mfano, anapigwa mpaka anatolewa pua. Ukimuuliza anasema sipo tayari kuiachia ndoa. Sasa Sasa hapa napo panahitaji elimu. Yaani huyu yupo tayari kupigwa, kunyanyaswa kijinsia ili kuilinda ndoa. Hapa napo pana uhitilafu. Nani amekwambia maisha huwezi kuyaishi bila ndoa? Kwa sababu kuna muda unafika mpaka miaka 35 hujamjua anayekuoa au utakayeolewa naye au utakayemuoa. Sasa kama mpaka miaka 35, nusu ya miaka ya utambuzi wa mwanadamu, inakuwaje baada tu ya kumpata unakengeuka kabisa na kusahau kwamba ulishawahi kuishi peke yako? Ingawa tumekuwa tuna vimisemo, wewe ndio moyo wangu. Ndio maana Mungu aliumba mioyo miwili tofauti, kila mmoja ajipumulie kwa wakati wake na kila mmoja ajifikirie kwa wakati wake. Mungu ana mtazamo mpana sana pengine kuliko sisi wanadamu, na kuna vitu ambavyo tunajitahidi kuviunganisha ambavyo havipo practically, sio hivyo, ila ndivyo inawezekana wakati fulani vinaongeza ukatili wa kijinsia. Na ukatili wa kijinsia wakati fulani, ndugu yangu Dr. Afande Mambosasa, unasababishwa sana pia na jamii zikiwa masikini. Jamii zinapokuwa masikini, wakati fulani unasarenda uhuru na haki tu kwa sababu haunacho. Kwa hiyo tunapozungumzia ukatili wa kijinsia, na hasa kwa mfano katika makundi labda ya wanawake au ya wanaume au ya watoto au ya nani, tusisahau kuzungumzia kipengele cha kujikwamua kiuchumi. Masuala ya kujikwamua kiuchumi ni nyenzo pia muhimu sana ya kupiga kampeni dhidi ya ukatili wa kijinsia. Unapokuwa umeshiba kiuchumi, hata anayetaka kunyanyasa kijinsia anajiandaa kwanza. Lakini ukiwa vizuri kiuchumi, mambo yanakuwa mazuri zaidi. Na hapo ndipo utakuta mwanaume naye anawahi hata kurudi nyumbani. Kama ni mwanaume au nani, anawahi kurudi. Mke wangu na nguo gani hapo na kitu gani hapo, nifanye nini? Anajitanguliza. Mlishawahi kuona zamani wakati tunakuwa sisi, harufu ya wali zamani ulikuwa mtamu sana kuliko hata sasa hivi. Zamani ilikuwa ukiona wali unapikwa unaenda kuitika hata hujaitwa. Kwenda naam. Mama anauliza vipi? Nimesikia kama unaniita. Ili tu kwamba ajue kwamba upo karibu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukijiweka vizuri katika uchumi, tukikua katika masuala ya economic vizuri haya, tutakuwa tumetafsiri vizuri sana dhana hii, na kwa hakika sisi tutakuwa sehemu ya wahanga hawa. Kwa hiyo tuendelee kwa dhati kabisa kupinga vitendo hivi vya ukatili kwa wanawake, kwa watoto na kwa makundi mengine yote, ili angalau taifa letu liweze kustawi vizuri. Na miongoni mwa madhara ya ukatili ni pamoja na kupata madhara ya kisaikolojia. Wapo watu wanaandika barua hata pale ofisini kwangu kwamba wanaomba kuhama kikazi kwa sababu amekatiliwa sana na mume wake, amekatiliwa sana na mke wake na kadhalika na kadhalika. Maana yake ni kwamba anajifeel yuko tortured psychologically, and at the end of the day ana suffer from psychological imbalance, anakuwa imbalanced psychologically. Sasa na tukishafikia hatua hiyo, maana yake ni kwamba mtu ambaye tayari kisaikolojia ameharibiwa hawezi kuwa mtaji katika makuzi ya maendeleo katika taifa letu. One among the factor ya kuwa na settlement nzuri ni kuwa na settlement katika brain, katika psychology. Ukishasettle vizuri, maana yake mambo mengine yote yanakwenda. Na kwa mantiki hiyo, natoa wito sasa tena kwa jeshi la polisi kuendelea kushirikiana na jamii, mashirika sio ya kiserikali, taasisi mbalimbali na asasi za kitaaluma ambazo zinashiriki katika azma ya kutetea haki na kuona kuwa ni wajibu wa jamii nzima kulinda haki hizo. Na kutokana na kupinga vitendo vyote vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, ni muhimu sasa kuwaalika wengine wote kama ambavyo wamejitokeza hapa TNGP, wamejitokeza wenzetu wa TAWLA, wamejitokeza wenzetu wa Barrick, wamejitokeza wengine wengi, kwamba tuendelee kupinga ukatili wa kijinsia kama nyenzo muhimu ya kuyafikia maendeleo ya kweli.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.